Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Wakenya wa hisani wameombwa kuendelea kuwachangia fedha wakazi wa Gaza kule Palestine za kuwasaidia kimatibabu. Vuguvugu la Voices for Palestine hapa Mombasa limeeleza kuridhika na hafla za michango zilizoendelezwa huku shilingi milioni 25 zikiwa tayari zimechangwa kufikia sasa kati ya shilingi milioni 30 zinazohitajika. Ahmed Sharif ni mwenyekiti wa vuguvugu hilo.
We had a dinner fundraiser at Afraha Hall in Mombasa County, where we raised 15 million shillings for the Plant a Tree Save a Life campaign. The idea is to plant trees back here at home and at the same time provide medical assistance in Gaza. The following day, the subsequent day, on the 8th of November 2025, we gathered at Mama Ngina with an aim of creating an awareness on the genocide that is going on in Gaza. Next year, early next year, we'll be coming back again in Mombasa to plant more trees. We urge everyone, each and every person of goodwill, to assist the people of Gaza.
Vilevile vuguvugu hilo la Voices for Palestine limetoa wito kwa watu kususia bidhaa zinazoundwa Israel kama njia ya kuongeza msukumo kukomboa mji wa Gaza, huku pia likishinikiza mataifa kuhakikisha mkataba wa amani kati ya Israel na Hamas unaheshimiwa.
Tusinunue vitu ambavyo kwamba vimeambatana na Israeli kwa sababu ya udhalimu wao, kama wakati mmoja ilivyofanyika kwa Botha wa South Africa. Dhalimu Botha wa South Africa, Waafrika walifanya hivyo, akashika adabu yake. Na leo Netanyahu lazima ashike adabu yake, ajue kwamba sisi tumekereka, sisi hatuko radhi, lazima tuoneshe nguvu zetu ni kubwa sana, nguvu zetu ni zaidi za ya Mchina na Mrusi.
Katika mchango huo, wanawake vilevile wamesifiwa kwa kuchangia pakubwa juhudi hizo za kuwakumbuka Wanagaza ambao wameathirika na vita hivyo, huku zaidi ya watoto 20,000 wakiuawa katika vita hivyo.
Tulifurahisha sana, hususan kwa upande wa ndugu zetu wa kike, kina mama walifanya kazi kubwa sana kwenye mchango ambao walioleta kwa siku ile ya Ijumaa, ilikuwa ni karibu milioni 9,700,000. Tutachukua nafasi hii kuwakumbusha wale ambao walifanya pledges. Tumesikia kwenye hisabu hiyo, hisabu itapungua ikiwa wale waliofanya pledges hawata fulfill promise zao ambazo walizosema watatoa.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.